Mtazamaji, bwana Harmonize Konde Boy ameamua kuzungumza na kuweka bayana kwamba moja kati ya vitu ambavyo amevifanya ni swala la kuchora tatoo usoni, na leo ameamua aweke wazi sababu ni nini. Kwa wale wadau ambao walikuwa wanaona tu Harmonize anaongeza tattoo mwilini mwake kadri ya siku zinavyozidi kwenda, bwana leo ameamua afunguke na kuelezea sababu exactly ambayo imepelekea yeye kujichora tattoo usoni ni nini. Na kwa mujibu wake mwenyewe amesema kwamba amechora tattoo ile usoni kwake kwa ajili ya wananchi. Lakini pia vile vile Harmonize ameweka wazi kwamba hakuna sababu ya wananchi kuwalaumu wasanii kwa ajili ya kufanya show katika baadhi ya, yani kujifunganisha na mambo ya kisiasa, kwani wao walikuwa wanalipwa.
What if wale wananchi ambao wameenda kupiga kura, you understand? You gotta blame them as well. Doesn't make sense. So mi silaumu kabisa mashabiki ambao wanazungumza hivyo because we're in a situation as a national, nobody knows kwamba hakuna mtu aliyekuwa anategemea na hakuna mtu anayejua kwamba okay, tumlaumu nani, mchawi ni nani, you understand? You understand? Yeah, so ni swala tu la kukaa kimya and everything gonna get back together. Let nature speak. Let nature speak. Everything gonna get back together, you understand? So muda kukaa na kuanza kumlaumu mchawi nani, si hivi hivi na hivi. That's my understanding, you understand? So mimi nikiona mtu anasema kwamba sitakuja kwenye show yako, sitasikiliza nyimbo yako, I mean, I'm just take it easy because the situation was confusing, even myself too, you understand? Wala si panic wala si. Na kama umeona, because you can't blame me, man. I've been paid. I've been paid, you understand? Like, I've been paid. It doesn't matter how I support government, but also I've been paid. Never done free job, you got me?
Alichokuwa anakizungumza hapo Harmonize anadai kwamba bwana, hakuna sababu ya kuwalaumu wasanii kwa sababu wao walikuwa wanalipwa, ni issue ambayo ilikuwa ni biashara, ni kazi, na ile ni kazi yao, wanatafuta riski. Ni the same kama the way ambavyo Majizo alivyokuwa anazungumza. Lakini pia vile vile kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimetokea, naye pia Harmonize amedai kwamba amechora mpaka tattoo usoni kutokana tu na maumivu ambayo yuko nayo. Sasa nataka nikusomea hapa baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na jinsi ambavyo Harmonize alivyoelezea issue ya tattoo yake usoni, akiwa anadai kwamba ni kwa sababu ya mashabiki ya yeye amechora tattoo usoni. Kwa mujibu wa Harmonize hapa anadai kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize siku ya jana alitoa kauli ambayo ni nzito kutokana na situation ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii kwa mashabiki kuonekana kuonyesha msimamo wao juu ya wasanii. Ni kwamba Harmonize ameelezea kuhusiana na sakata zima la wasanii la mashabiki kudai kwamba kutokuwa support wasanii hata kwenye show zao hawaendi na hata wakitoa nyimbo hawatozisikiliza wala kuzisupport kupitia platforms mbalimbali kama vile YouTube pamoja na streaming platforms nyingine.
This is the long road we crave for a ray of sunshine.
Kwa mujibu wa Harmonize ameeleza kwamba huu sio wakati wa kutafuta mchawi nani, kama taifa tumejaribiwa, hatujawahi kuwa katika hali kama hii, akiwalaumu mashabiki wao ndio wanaotaka uwekezaji mkubwa, Grammy zije hapa Tanzania na kadhalika, vitu ambavyo kuwezekana vinahitaji pesa. Sapoti ya mashabiki ndio inayofanya kuingia kwenye mziki. Ameeleza yeye alikuwa ni mcheza mpira katika familia inayomcha Mungu zaidi. Lakini pia kupitia ukurasa wake huo huo wa Instagram, yani kwamba Harmonize ameelezea vile vile kwamba ameelezea kuhusiana na tattoo yake usoni.
To attend my event, it's okay. So if you plan not to attend my event, it's okay. You understand? When I, mi kwanza nilikuwa ni mcheza mpira, I was playing football. You guys made me to do this shit, you understand? Right now, nimezaliwa kwenye very, very, very cool family, very prayerful family. I could be out there with my dad right now. I could be there right now and do a lot of stuff ambazo zinampendeza Mwenyezi Mungu. Because of you, I'm in a Greece right now. Because of you, I have tattoo On my face because of you tells me like, yo, Konde can do this and support me day one. Look at me. I'm trying to look different because of you. So if you say you don't want to support me, I believe that not everybody says that, you understand? So when I started music, I started slowly with some people, few people, you understand? So I will start slowly. I will start over. If you're going to judge me because of that, I will start over. It's okay.
Pablo, the battery is below 50%.
Come to my show. We start there. I don't want to talk too much. You stay safe.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need a
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Harmonize Konde Boy ameeleza kwamba yeye bwana, yote haya anayoyafanya ni kwa ajili ya mashabiki zake, mpaka amechora tattoo kwa sababu na yeye pia hapo zamani alikuwa anataka kuwa mcheza mpira, lakini kutokana na sapoti ya mashabiki imebidi Harmonize aingie katika mziki, na mpaka sasa hivi anajitahidi kuwa na muonekano tofauti kwa ajili ya kusimama kama msanii, na ndio maana amejichora mpaka matatuu usoni. Kwa hiyo Harmonize ameeleza kwamba bwana, yeye amejichora tattoo kwa ajili ya mashabiki.
Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Yeah, so baada ya Harmonize kuzungumza hayo bwana, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kuna mtu anasema kwamba bwana, huyu mumwai ana shida yani, ameandika kwamba yani tunahusikaje na wewe kwanza, kuanza kupagawa. Alafu akasema kwamba bwana, mashabiki wanahusikaje na tattoo? Sijaona sehemu ameandika fans hapo.
Long road we crave for a ray of sunshine.
Kuna mwingine hapa amekuja kuuliza kwamba na hizo pua alizotoboa huyu jamani kwa ajili ya nini?
That we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself.
Aya, kuna mwingine amesema kwamba Harmonize bwana amefanya hivi makusudi kwa lengo tu la kutengeneza attention ili afanye vitu vyake. Kwa hiyo na yeye pia amefanikiwa kwenye hilo.
Pain when I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako katika comment section, ndio tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.